Hujambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Adam Hussein. Miongoni mwa yale tuliyokuwa nayo ni juu ya Urusi kufanya shambulizi na kurusha ndege huko Poland, ambapo sasa nchi za NATO zinatengeneza mazingira ya kuweza kupambana na Urusi. Vikosi vya Poland na NATO vinadai kudungua ndege zisizokuwa na rubani katika anga ya Poland mnamo siku ya Jumatano, wakati shambulizi la anga la Urusi dhidi ya Ukraine, nchi ambayo inapakana nayo. Mamlaka ya Poland ilielezea uvamizi huo kama ukiukwaji usiokuwa wa kifani wa eneo lao na uanzishaji wa kifungu cha 4 cha NATO ambacho kinaruhusu mashauriano rasmi na muungano wakati uadilifu wa eneo la nchi wanachama unatishiwa. Lakini wakati huu rais wa Poland Bwana Donald Tusk anaonyesha hali ya kwamba anaona kwamba kuna hatari zaidi kuliko hali yoyote iliyopita, na anabainisha kuwa matarajio ya mzozo mkubwa wa kijeshi yamekaribia kuliko wakati wowote tangu vita vya pili vya dunia. Wachambuzi wa mambo wanadai kwamba huu ni wakati ambapo nchi wanachama wa NATO wanatafuta njia ya kuweza kufanya mapambano dhidi ya Urusi. Hata hivyo, wamekuwa wakieleza kwamba uvamizi huo umekuwa ni wa makusudi. Wanaeleza kuwa kupotea kwa ndege moja isiyokuwa na rubani katika anga ya Poland kumetokea hapo awali na kunaweza kuamuliwa kuwa ni ajali, lakini uvamizi wa drone kadhaa unaonekana kuwa makusudi zaidi. Mmoja kati wa wachambuzi ambaye ni mwandishi wa masuala ya usalama wa BBC Frank Gardner anaamini kwamba ndege zisizokuwa na rubani zinazozungumziwa hazikuwa zile za quadcopter ambazo ni ndogo na ambazo huwawinda askari kwenye mahandaki wakiwa na maguruneti ama makombora. Anabainisha kuwa zilikuwa ni ndege kubwa zaidi zenye urefu wa karibu mita 3.5 na upana wa mita 2.5 zisizokuwa na rubani zilizojaa vilipuzi vikali. Kila mazungumzo ambayo nimekuwa nayo hivi karibuni na maafisa wa kijeshi wa NATO au wataalamu wa kitaaluma kuhusu hatua zinazofuata za Urusi yanahitimisha kwamba Moscow inataka kuijaribu azimio la NATO kwa njia fulani. Kwa kuzingatia huruma ya Donald Trump kwa Vladimir Putin, kuna shaka kama utawala wake utamsaidia mwanachama wa NATO ikiwa angeshambuliwa karibu na mipaka yake. Lakini wachambuzi wengine katika nchi za Ulaya wanasema kwamba hii inaonekana kama uchokozi wa Moscow kupima jinsi nchi za magharibi zitakavyojibu. Lakini kwa wataalamu wengine wa mambo, miongoni mwao akiwa ni Vitali Shevchenko, mhariri wa Urusi wa shirika la habari la BBC, anasema uvamizi wa Urusi katika eneo la Poland ni mfano mwingine wa kushindwa kwa sera za magharibi katika kukabiliana na tishio la Urusi na vita vyake nchini Ukraine. Kwa miaka mingi majibu ya nchi za magharibi kwa mashambulizi ya Urusi huko Ukraine yamekuwa yakizuiliwa kwa hofu ya kuibua jibu kali zaidi la vurugu kutoka Moscow. Hofu hizi ni pamoja na vikwazo vya kifedha vimezuia washirika wa Ukraine kuipatia silaha nyingi na bora zaidi, achilia mbali kupeleka wanajeshi wa ardhini. Anaendelea mtaalamu huyo wa mambo. Mtaalamu huyo wa Kirusi anaongeza kuwa Moscow haina wasiwasi kuhusu hilo na haiogopi kuzidisha hali hiyo, iwe kwa kuzidisha mashambulizi ya anga dhidi ya Ukraine ama kuwalenga raia au kuwahusisha wanajeshi wa Korea ya Kaskazini. Urusi wala haina wasiwasi. Kadhalika, wataalamu wengine wanasema kwamba majibu ambayo yameonekana kutoka magharibi hadi sasa hayajatosha kumfanya Putin kuogopa matokeo ikiwa ataamua kutuma ndege zisizokuwa na rubani nchini Poland. Lakini pia wengi wakisema kwamba sasa nchi za magharibi NATO zimepata njia nyingine ya kutaka kufanya mashambulizi dhidi ya Urusi, lakini mashambulizi hayo ikumbukwe yatazua vita kubwa zaidi katika bara la Ulaya. Kadhalika, wengine wanasema kwamba nchi za magharibi zimekuwa tu zikieleza kwamba zinataka kufanya jambo dhidi ya Urusi, lakini kamwe hawataweza kupambana na Urusi. Nchi nyingi zimeyumba kiuchumi na kwamba wakati huu zinatazama tu namna ambavyo zinaweza kupambana, lakini zaidi wakitegemea Marekani ambayo Rais Donald Trump ameitetea Urusi akisema kwamba hili jambo si la kweli na kwamba mpango ambao unaelezwa na mataifa hayo ya magharibi ni kwamba haukuwa na ukweli wowote. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.